Uzinduzi wa tamthilia tatu kwa mpigo. Tamthilia hizo zitaenda kuonekana katika channel ya SinemaZetu. Na ujio huo umeelezwa ni kuelekea katika sikukuu ya mwisho wa mwaka ya Krismasi pamoja na mwaka mpya, watazamaji wa SinemaZetu waweze kufurahia sikukuu zao. Na tamthilia hizo tatu, moja ni Tufani, lakini ya pili ni Kiki na ya tatu ni msimu wa pili wa Kombolela. Ni ubunifu wa kuendelea kuwavutia watazamaji wa chaneli ya SinemaZetu ambao unawaleta wasanii hawa wenye vipaji tofauti wa tamthilia zinazomaliza muda wake na tamthilia mpya.
Niwashukuru wasanii wa Kombolela season 1 in particular. Nyinyi hamkufanya tu kazi, nyinyi mlifanya kazi iliyoacha alama. This is Kombolela season 2. Naendelea nilipoishia, sianzi upya.
Azam TV imebeba wasanii wengi, mnakuza vipaji. Kama hicho hamkijui, mnakuza vipaji na mnatoa ajira.
Napenda kushukuru crew ikiongozwa na director ambaye pia ndio huyo mgonjwa, lakini na DOP wetu Adam Juma na wengine wengi ambao wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tuna meet deadline ya vipindi na vitu kama hivyo, lakini pia tunafanya kazi nzuri iliyotukuka ya kufikisha lengo halisi ya kazi ya sanaa.
Kwa upande wa wawakilishi wa tamthilia zinazofikia kikomo msimu huu, wameshukuru pia kwa kupata nafasi ya kuonyesha uwezo wao.
Mimi nakupeni hongera sana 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 sana. Mmekuwa mnapigana na sisi kuhakikisha tunafanya kitu kizuri.
Kama ilivyo desturi ya kampuni ya Azam Media katika kuhakikisha wanalinda vipaji vya wasanii, mkuu wa chaneli ya SinemaZetu Sofia Mgaza akawahakikishia watazamaji kupata kilicho bora.
Kwa hiki tulichokizindua leo na kile nitakachokuiambia hadhira ya Tanzania kitakupa sababu lukuki za kwa nini uendelee kusalia nasi. Tumejipanga kweli kweli na tuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msimu wako wa sikukuu unakwenda kuufurahia, unakwenda kuenjoy na unakamilisha ile menyu yetu kwa kupata dozi tatu kwa mpigo.
Tamthilia hizo zitakuwa zikionekana mara 3 kwa wiki na nyingine mara 4 kwa wiki. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.